Ni siku tatu baada ya Israel kuanza mashambulizi yake katika eneo la Rafah, Rais wa Marekani Joe Biden ametoa kauli ya kutishia kuiuzia silaha Israel. Sehemu kubwa ya wananchi waliokuwa wanaishi eneo la Ukingo wa Magharibi sasa wamehamia Rafah, wakiishi kama wakimbizi, na ni hapo hapo ndipo Israel ilipoanza mashambulizi yake. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema vita dhidi ya Hamas haitafika mwisho pasipo kushambulia Rafah inayotajwa kuwa ngome ya mwisho ya Hamas. Lakini kwa sababu ya wingi wa watu katika eneo dogo, kuna hatari ya mauaji ya watu wengi kwa mpigo kutokea. Rais Biden ameanza kupata upinzani kutoka kwa wapiga kura wa Marekani kutokana na msimamo wake wa kuiunga mkono Israel. Netanyahu kwa upande wake anategemea wanasiasa wenye msimamo mkali wa Israel kubaki madarakani. Ni hao wa mrengo mkali ndio wanaolazimisha mashambulizi Rafah. Balozi wa Israel kwenye Umoja wa Mataifa pamoja na waziri wa usalama wa Israel tayari wameanza kutoa kauli ya kumpinga Biden, wakidai kuwa inawapa nguvu Hamas. Bila kuungwa mkono na Marekani, Israel itakuwa na wakati mgumu kuendelea na mashambulizi yake. Netanyahu ataamua msikilize nani, Biden au wale waliomweka madarakani? Wakati utatuambia. Ahimidiwe Olotu, Azam News.